Mmezungumzia mambo mengi, lakini nimefika hapa nimeona katika risala yenu, katika hali ya kisiasa mmezungumzia hali ya kisiasa, mko vizuri, lakini kuna maeneo mnasema hali kiasi. Nimesikiliza Ngonjera hapa, nimesikiliza hotuba yako, kuna mambo kidogo ambayo mimi na mimi nafuatilia kidogo, na kama ulivyosema mimi niko jirani hapa, ni mtu wa Kibaha, nayaona mambo, nasikia mambo, na hapa viko vitu ambavyo mwenyekiti umevizungumza, na mimi nataka niseme jambo la kwanza. Mmezungumzia swala la michango ama kusaidia. Ni kweli Chama cha Mapinduzi kinaruhusu. Chama hichi hakiwezi kujengwa na mtu mmoja hata siku moja, na ndio maana katika fomu unapogombea ubunge, unagombea udiwani, unagombea nafasi yoyote, lazima utaulizwa chama hichi umekichangia nini. Kwa hiyo ni nafasi hii muhimu, lazima chama hichi tujitolee. Hata mimi kule kwangu Kibaha najitolea, na nchi nzima, kila maeneo lazima tutoe. Lakini unajitoleaje? Cha msingi ni kufuata utaratibu. Utaratibu uko wazi, na mimi naamini tukifanya hivyo itatuondolea migogoro midogo midogo hii. Na mwenyekiti umezungumza, na mimi naamini wanataka kuchangia waendelee na kuchangia, kwa sababu chama hichi lazima kichangiwe. Hatuwezi chama hichi tukakiacha bila michango. Wazee wetu kutoka mwanzo, miaka na miaka huko, chama hichi kinachangiwa. Lakini unachangiaje? Unafanya nini? Taratibu zinafuatwa. Ushauri wangu, msiwazuie watu kuchangia, watu wachangie, lakini utaratibu ufuatwe. Utaratibu ukifuatwa hakuna shida. Na mimi siamini kama yuko mtu anataka kuchangia alafu akavunja utaratibu. Hata mimi nitamshangaa kweli kama yuko mtu anachangia alafu avunje utaratibu. Sio mimi, hata mwenyekiti wa taifa atamshangaa. Na jambo hili hili wanakuruhusu na kwenda unachangia, chama kinajua kuna shida gani? Kwa nini uminyane na ukuta wakati mlango upo? Kuna sababu. Wote tunachangia, hata mimi nachangia. Wewe unafikiri mimi sichangii? Nachangia. La pili, jambo la pili, mimi nilikuwa mbunge. Nilikuwa mbunge miaka 10. Na 2020 nimeshinda tena. Lazima mbunge apewe nafasi. Mbunge apewe nafasi afanye kazi yake kipindi cha miaka 5. Akimaliza miaka yake 5, shughuli nyingine zinaendelea. Wachangiaji waendelee na mbunge afanye kazi yake, si ndio? CCM oye! CCM oye! Ni vizuri mkaheshimiana. Mkiheshimiana mtafanya jambo zuri. Nataka niseme kuna aya moja inasema, Waarabu wanasema ama aya inasema talmuruna almaruf wa tanhauna anil munkar. Lakini vile vile katika kitabu chetu cha Qur'ani tukufu, Mwenyezi Mungu ameshusha Qur'ani ile katika juzu 30. Lakini kuna sura moja ameishusha bila bismillah. Sura hii inaitwa Surati Toba, Baratu minallahi wa rasulu. Hapa Mungu hapa anatumia nguvu, anaapa Mwenyezi Mungu. Sura yote ile anatumia nguvu, anatumia ghadhabu katika kuelimisha watu wake ili watu wawe salama.
Yote kama ilivyo ada, niungane na wenzangu kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye amewezesha kutukusanyisha hapa leo na ametoa kibali chake kutufanya wanachama wote tuliokusanyika hapa tuna afya njema na tuna bashasha kubwa sana ya uwepo wako. Assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristu. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, ndugu mgeni rasmi, tukushukuru wewe binafsi na familia yako kwa kuutenga muda wako huo mara baada ulipopata maombi yetu na kutukubalia kuja kuungana nasi kwenye hadhara hii.
Tunakushukuru sana, asante sana. Mahmudi oye! Hamudi Jumaa oye! MNEC wetu oye! Wanasema kwenye maendeleo ya mwanaume mwanamke yupo mkono wa kulia. Katika hadhara hii leo Mheshimiwa MNEC ameongozana na mke wake Mama Leila Hamudi Jumaa. Mama Leila Hamudi Jumaa oye! Mwenyekiti wa UWT wa wilaya ya Kibaha Vijijini. Ndugu mgeni rasmi, karibu sana wilaya ya Kibaha mjini. Kibaha mjini iko shwari, iko salama, na tunawaambia wanachama na wananchi na wengine wote wanaotusikia, Kibaha mjini iko salama, atakaye na aje na ataondoka salama. Karibu sana. Ndugu mgeni rasmi, kama ambavyo nakwambia, wilaya ya Kibaha mjini iko salama kuanzia ngazi ya mashina mpaka ngazi ya wilaya. Tuko salama na tumejizatiti vizuri sana ndani ya Chama cha Mapinduzi kuhakikisha tunaingia katika uchaguzi wa serikali za mitaa tukiwa wamoja na tukiwa salama kabisa. Ukiondoa debe tupu siku zote haliachi kutika. Kwa hiyo hizo ni bashrafu tu, ni kikundi cha watu wachache tu ambacho wanahimili sana kwenye mitandao na kuonekana kwamba Kibaha mjini hatuko salama. Kibaha mjini tuko salama juzi, jana na leo na kesho. CCM oye! CCM oye! CCM moja, Kibaha moja. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mama Samia oye! Mama Samia oye! Ndugu mgeni rasmi, tunatambua wazi CCM wilaya ya Kibaha mjini kwamba Kibaha CCM haiwezi ikajengwa na mtu mmoja. Tangu ilipoanza CCM na sasa tuna miaka 46, haijajengwa CCM na mtu mmoja, inajengwa na wadau mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali wenye mapenzi mema na Chama cha Mapinduzi, lakini wafuate utaratibu. Utaratibu oye! Utaratibu oye! Kwa hiyo ndugu mgeni rasmi, kupitia mkutano huu tunataka wadau wote wenye mapenzi mema na Chama cha Mapinduzi tunawakaribisha. Hatuzuii misaada. Misaada ifuate taratibu. CCM oye! Ndugu mgeni rasmi, nimefanya ziara hii kwa kwenye kata zote 14 na nimekutana na wenye viti wa mashina wote katika kata zote 14. Maelezo ambayo tuliongea nayo, katibu atakuja hapa atatoa mustakabali wa ziara ile, lakini kubwa zaidi, wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwenye kata zote wameomba utakapokuja upokee salamu zao, uzipeleke kwa Mama Samia, mwenyekiti wa CCM wa taifa na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan, kwamba wanachama wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kibaha mjini wanaunga mkono jitihada zake anazozifanya kuhakikisha utekelezaji wa ilani unatekelezeka ndani ya nchi hii, hususan kwenye jimbo letu la Kibaha mjini. CCM oye! CCM oye! Wabeba ilani watakuja hapa wataeleza ilani imetekelezeka kwa 90% pamoja na kwamba tumebakisha miaka miwili. CCM oye! CCM oye! Aidha, wanachama wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kibaha mjini wanaomba uchukue tamko lao hili ambalo limetolewa katika kata zote 14, tunalijumuisha sasa hapa na kukukabidhi uende ukamwambie Mama Samia Kwamba wanachama wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kibaha mjini wanaunga mkono kwa nguvu zote mchakato wa uboreshaji wa bandari zetu. Kupitia ziara hii tulitoa elimu ya kutosha. Wenye viti wetu wa mashina na viongozi wetu ngazi ya matawi na mpaka kata walipata elimu ya kutosha kuhusu uboreshaji na mkataba ule jinsi unavyoeleza, ili kuondoa upotoshaji ambao unaletwa na wasiotakia mema maendeleo ya nchi hii. Kwa hiyo kamwambie Kibaha mjini tunaunga mkono na tunasema aendelee na mchakato wa uboreshaji wa bandari zetu. Nani kama Mama Samia? Hakuna. Nani kama Amudi Jumaa? Hakuna. Ujumbe umefika au kufika? Umefika. Wenye viti wa mashina oye! Ndugu mgeni rasmi, pamoja na yote hayo, lakini nilikuwa na ujumbe wa wenye viti wa mashina. Wakati tunawapa elimu na majukumu yao wameyapokea kwa moyo mmoja, lakini wakasema, mwenyekiti, mnatuambia sisi ndiyo shina, sisi ndio nyumba, haijengwi mpaka sisi huku shina tuimarike. Basi kutokana na majukumu makubwa haya tulionayo, basi chama nacho kituangalie kwa jicho la tatu. CCM oye! Wenye viti wa mashina, kama nakosea, mmoja atanyosha mkono atasema tukusema hivyo. CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo wapate uwezeshaji wa kuweza kuwasaidia kuendeleza majukumu yao, hususan katika shughuli zao za kiofisi. Wanatakiwa waandike barua, wanatakiwa watoe marinzi kama ambavyo ngazi nyingine za chama zinavyopatiwa uwezeshaji katika uendeshaji wa shughuli za chama. CCM oye! CCM oye! Wenye viti wa mashina oye! Wenye viti wa mashina oye! Ndugu mgeni rasmi, wenye viti wa mashina wote wameelewa wajibu wao na wameahidi kwamba wako tayari katika kusimamia Chama cha Mapinduzi na kuhakikisha lengo la Chama cha Mapinduzi linakamilika la kushika dola kwenye serikali za mitaa na serikali kuu. CCM oye! CCM oye! Walituasa wenye viti wa mashina kwamba huko kwenu, kwa maana ya sisi huku tunachelea kuyakemea maovu. Mchelea mwana kulia atalia mwenyewe. CCM oye! Kupitia kikao hiki, kupitia mkutano huu, nawathibitishia wenye viti wa mashina kwamba tumepokea, tutalisimamia na vurugu hizo hazitakuwepo tena. Tutahakikisha kwamba viongozi walioko madarakani wakiongozwa na mbunge wetu Mheshimiwa Koka wanatimiza wajibu wao kwa mujibu wa waliokabidhiwa ilani 2025 na wale waliokabidhiwa 19/24 wanatimiza wajibu wao bila kuvunjiwa heshima, bila kudhalilika. Tutawatetea, tutawasimamia kuhakikisha kwamba wanatimiza majukumu yao. Ndugu mgeni rasmi, mbunge wetu ni mtu mwema, naomba asimame, sijui kama unamfahamu. Mbunge wetu Francis Koka ni mtu mwema, mtiifu, mnyenyekevu, msikivu, hana baya ndani ya Kibaha hii. Hana baya, hana baya, hana baya. CCM oye! CCM oye! Na wala hajarogwa. Tunahakikisha kwamba tutasimamia nafasi hii, tutailinda, tutaitetea mpaka pale muda utakapofika. Na tunasema Narudia tena jambo ambalo nilishaliongea kwenye ziara maeneo yote ambayo nimepita kwenye kata zote, tumwache Koka atimize wajibu wake, tuwaache madiwani watimize wajibu wao, tuwaache wenye viti wa serikali za mitaa tuwatimize wajibu wao.